Bwana Yesu asifiwe sana. Kwetu si jambo dogo, kwa sababu mmesikia hapa baba anaongea kuhusu ndoa zinavyovunjika, jinsi gani ndoa zimekuwa na shida, ila tunamshukuru Mungu sisi Mungu ametupitisha salama na tunaendelea kuomba, nafikiri tutazeeka pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni hayo, labda nimpe mke wangu ana jambo lolote la kuwashirikisha. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yanapenda pia kuwatambua uongozi wa WWK. Mungu awabariki sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya miaka 6. Mungu ni mwema. Pia nakushukuru Baba.
Amen.
Mafundisho yake yanaturudisha sana. Kama fundisho la Rebeka siku ile ya mkesha wa WWK, na fundisho pia alifundisha kuhusu choose to win. Yamenisaidia sana. Mungu awabariki.
Asante kwa kukumbuka mafundisho, maana ni siku nyingi. Chagua kufanikiwa. Asante familia ya Jonathan John, miaka 6. Jamani, wangapi wana miaka 6 ya ndoa hapo? Hawa wenzako hawa leo mna birthday ya miaka 6 ya ndoa. Wengine hapa wana miaka 30. Kwa hiyo wakisikia 6 wanasema hiyo ni nini tena? Miaka 6 ya ndoa sio mchezo. Mungu awabariki, muendelee mfike hiyo 20, 30, hatimaye mfike miaka 50 ya ndoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina mimi naitwa Lukia Robert, familia ya Joseph. Japokuwa leo mume wangu hajafika, ana vizuri, ndio maana hajafika, hajisikii vizuri.
Ajisikii vizuri. Amen. Tutamuombea.
Nimekuja hapa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyotutendea. Kitu cha kwanza namshukuru mchungaji kwa kunilea vizuri. Nimekuwa katika malezi haya ya kumjua Mungu na kuukulia wokovu siku hata siku. Niko hapa kumshukuru Mungu kwa mengi na nawashukuru na wote mlioko mahali hapa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mamangu mzazi. Alipata ugonjwa HIV nikiwa bado sijaokoka. Akaja akanielezea alivyopima mpaka akaambiwa hana huo ugonjwa wa HIV. Alivyoniambia hivyo, kwa kweli tulijisikia vibaya sana, tulilia sana, tuliona kama hatuna tumaini. Lakini ninachomshukuru mamangu ameshaokoka. Basi ni miaka 7 iliyopita. Lakini niko hapa kumshukuru Mungu. Miaka 4 ikapita, mwaka wa 5 mimi nikawa nimeokoka, yeye akiwa anaumwa huo ugonjwa wa HIV. Nilipo nikaendelea na maombi mahali hapa, nikamshirikisha na mchungaji. Kuna kipindi fulani mamangu aliumwa sana, na kutokana na imani aliyokuwa nayo alikuwa atumii zile dawa, akimwamini Mungu kwamba hatamponya. Mchungaji akanishauri vizuri, akaongea pia na mamangu, akamwombea kwenye simu, akamwambia tumia dawa lakini huku ukiendelea na maombi. Akaendelea kutumia dawa huku akiendelea na maombi. Lakini tukaendelea kuomba ili Mungu amponye mama. Tukaendelea kufunga na kuomba. Kwa kweli Mungu alinijibu maombi. Nikaona kwenye ndoto, nikamwona mchungaji. Yaani kila anapopita ni nguvu za Mungu zinatembea, yani watu wanapona, mapepo, yani mapepo anapagawa. Nikaona amegusa tumbo la mama yangu, akamwombea. Pale pale mama yangu akapona katika ndoto. Nilipoamka kwenye hiyo ndoto, nikamshukuru Mungu. Nikamwambia Mungu asante kwa kumponya mama yangu, kwa maana umeshamponya. Ni miaka 2 iliyopita. Nikamwambia mama umeshapona. Akiniambia bado mimi naumwa, wakati mwingine anakata tamaa. Anasema mimi ni wakufa. Namwambia hapana, Mungu ameshanionyesha umepona. Haamini. Namwambia hapana, Mungu ameshanionyesha wewe ni mzima. Yaani hata ile wazo la kuwaza kwamba mama anaumwa tena alikuwepo. Maana najua Mungu Ameshanionyesha kwamba mama amepona. Jumapili iliyopita mama akasema nimepima kipimo cha mwezi mzima, nasubiria majibu. Nikamwambia hayo majibu yanatoka ukiwa umepona, wala hamna ugonjwa tena. Akasema sawa. Ikafika Jumamosi ambayo ilikuwa ni jana asubuhi, akawa ameenda hospitali. Hospitali ile ile aliyokuwa anahudumia dawa ndio hiyo hiyo aliompima, akajua kwamba anaumwa, hiyo hiyo. Majibu yakatoka, hamna vijidudu tena, amepona. Nina sababu ya kumshukuru Mungu.
Kwa wengine wakisikia wanaona kama ni hadithi, wanaona kama si kweli. Mimi nimemwona Mungu. Mama yake na huyu sijawahi kuona naye kwa uso, lakini tumeomba kwa simu. Na nina hakika isiyo na mashaka kwamba Mungu amemponya. Na Mungu alishamponya. Lakini kwa sababu alipima awali akaambiwa ana shida, na sasa mbidi aende tena ili wale wale waliomwambia ana shida, wale wale, kliniki ile ile, hospitali ile ile, wauguzi wale wale waongee kinyume na taarifa yao ya mwanzo kwamba sasa amepona, hana virusi tena. Kama Mungu anafanya hayo kwa mama yake na Rukia, anafanya kwako pia. Mimi nimeona wengine wanatupiwa mapepo. Nilisema ibada ya kwanza nitaomba na wewe na utashangaa. Utashangaa. Na baada ya mapepo kutoka, nenda kahakikishe hali yako. Utajua kwa nini Yesu alisema mtapokea nguvu. Roho Mtakatifu ni mponyaji. Sio nguvu ya kunena tu, ni nguvu inaenda kinyume na nguvu ya dunia hii na nguvu ya shetani.